Haya ndiyo maisha ya wakazi wa kijiji cha Uhindi, Songa Mbele na Mwenda Kulima. Wamekuwa wakiacha kuzilinda familia zao na kutoka alfajiri kulinda maji.
Justina Maswanya. Watu wengine tunatoka usiku muda wa saa 8 za usiku tunafuatilia maji, tunapata ndoo mbili au moja tunapata kunywa maji.
Mimi naitwa Teresia George. Ile baridi yote inatuishia, unamwacha mume wako, mwisho anaangalia na mambo mengine, anaona huyu labda huyu mwanamke anapoteza pointi zangu hapa. Kifika pale nakuta madumu karibu ya 200. Kwa maana hiyo tunaomba msaada, mtusaidie sana.
Naitwa Peter Joseph Kizengo aka Msauzi Boy. Tunaamka saa 9 usiku kutafuta maji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tuletee maji kutoka Ziwa Victoria.
Batiseba Batisola ni diwani wa viti maalum kata ya Uyowa, anakiri wanawake kupata shida kubwa kutafuta haya maji.
Naitwa Batiseba Daniel Batisola, ni diwani wa viti maalum kata ya Uyowa. Yaani ninapata shida kweli kupata hoja mbalimbali za wamama wenzangu kama kiongozi. Kisima ni kimoja kama hivyo kinavyoonekana, watu ni wengi tunagombania maji. Lakini mimi nimeendelea kuwasihi tuwe wavumilivu kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 ni sikivu. Maji yatatupata tu. Manake maji kwa sasa Kaliua pale mjini hapo, ina maana yatasambazwa mpaka vijijini.
Diwani wa kata ya Uyowa Alfonsi Msazia anabainisha tatizo la maji huku akiwa na matumaini ya mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria au Malagarasi utakaokuwa ni mkombozi.
Walichimba mita 100 kwenda chini, vumbi, hakuna maji. Kwa hiyo tunatarajia kwa kweli mradi ule mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria au Ziwa Tanganyika, huo ndio utakuwa ufumbuzi wa kumaliza tatizo la maji katika ukanda wetu huu. Shida kubwa ni kwamba hata tukichimba visima kwenda chini maji hakuna.
Idi ni Dudu, Saro TV, Tabora.